Ni afueni kwa makundi 18 ya wanawake katika kaunti ya Makueni ambapo wamepata shilingi milioni 4.7 fedha za hazina ya wanawake, wakitarajiwa kutumia fedha hizo kuboresha biashara zao.
Makundi haya ya wanawake kutoka maeneo mbalimbali ya eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni, yana sababu ya kutabasamu. Makundi yaliyopata fedha nyingi yalipokea shilingi 750,000 huku kundi la chini likipokea shilingi 100,000, fedha ambazo wamezipokea kama mkopo wa serikali usio na riba.
Last term nilikuwa nimepatia milioni 200. Hii term nimepatiwa nafasi ya kupatiana milioni 500, na nawasihi kina mama wa Mbooni tujikakamue tupate hizi pesa, sababu ni zenu, ni za serikali, wamepatia kina mama. Kwa hivyo ni wakati wenu kujiinua kimaisha, kuinua boma zenu, kusomesha watoto na kuwa na furaha kwa boma. Kwa hivyo to form groups ndio tupate hizi pesa za serikali ndio tufaidike.
Walionufaika na fedha hizo wanasema zimewasaidia sana, hususan msimu huu ambapo gharama ya maisha inaonekana kuendelea kupanda.
Inatusaidia kuinua biashara zetu, inatusaidia sana. Hata wale wamama wanauza nyanya, unapandisha, wengine hata wameanza kuuza manguo za kutoka Eastleigh. Imetusaidia sana.
100,000 na tumepata kama kikundi ya 10 women, na hiyo pesa imetusaidia sana kwa vile tunaenda tunagawanya, na mtu anaanza biashara yake kidogo kidogo, na hakuna watoto wamekosa nao school fees, kuna njaa. Hii pesa imetusaidia sana, tunanunua chakula.
Mwanzoni mwa mwaka huu hazina ya Women Enterprise Fund iliweza kuorodhesha eneo bunge la Mbooni kama mojawapo ya maeneo ambapo wanawake huchukua fedha hizi kwa wingi na kisha kuzilipa kwa wakati ufaao, japo usimamizi wa hazina hii unasema kuwa maeneo bunge mengi kwenye eneo hili la Ukambani hawachukui fedha hizi. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.